Harmonize ameamua kuachia historia ya maisha yake. Ameachia katika mtandao wa Boomplay, na hii ni historia ambayo baada ya mimi kuisikiliza kuna mambo mengi sana ambayo nina uwezo wa kuyasimulia, lakini pia nimejifunza kutoka kwake.
Yo, yo.
Unajua kila mmoja ana kitu ambacho ukisikiliza, ukimpa nafasi ya kumsikiliza utajifunza sana kwake. Harmonize kwanza anaeleza ni namna gani ambavyo alipambana, namna ambavyo maisha ameyapambania kuhakikisha kwamba anakuwa vile ambavyo yeye anatamani yawe. Akianza kama kawaida na jingo yake kikohozi au nioo kwenye vyote ambavyo nimevisikia, kikubwa zaidi ambacho nimekipenda ni tupambane, yaani tuishi maisha ya kupambana. Kondeboy anaeleza namna ambavyo mfumo wa maisha yake ulikuwa before, namna ambavyo baba yake alikuwa hapendi yeye awe mwanamuziki vile vile, namna ambavyo kipaji cha mpira kilikuwa na nguvu kwenye maisha yake, namna ambavyo alihaswa na kuja Dar es Salaam kutafuta. Harmonize anaelezea pia ni kwa namna gani maisha ya kutafuta yamemfunza sana, kuanzia alipoanza mpaka leo, ulimwengu wa mahusiano, sometimes kukataliwa, kuingia kwenye mashindano kadhaa na baadaye mengine kuyakosa, mengine wakimdiscourage wanasema, Yaani wakimuondoa kabisa kwenye ulimwengu wa yeye kuwa na tumaini la kujua. Konde ameelezea mengi sana kwenye hiyo podcast, na anatamani pia leo asiitwe Harmonize, asiitwe Jeshi, asiitwe Tembo, asiitwe Bakhresa na majina mengi ambayo amekuwa akiyatumia. Akatamani mumfahamu zaidi kwa jina lake halisi la Rajabu. Huko ndipo ambapo yeye anapasisitiza. Mimi huwaga nina kazi moja ya kuwa na mwefomu na has_billion karibia kila update ambayo anakuwa nimeipokea ambayo anastahili kuisikia. Baada ya kuweza kuipokea hii, nimelazimika pia kuisogeza kwa ajili yako ili uweze kuwa sehemu ya wale pia ambao wameisikia. Lakini sababu ya kuisogeza hii story ni kukusisitiza juu ya kile ambacho wewe umekuwa ukikipambania usiku na mchana. Endelea kujipambania ukiwa unajua kwamba kesho yako itang'aa. Endelea kujipambania ukiwa unajua kwamba maisha yanabadilika, so anytime anything can happen. Tuendeleze tu mapambano. Harmonize anasisitiza pia kwamba hatochoka kuendeleza mapambano kwa sababu amezaliwa kwa ajili ya kufanya mambo kwa ajili ya watu, so ataendelea kuwa pia mtu wa mapambano ya design hiyo. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Baada ya kuipokea hii, ninalazimika pia kuisogeza kwa ajili yako. Endelea kuwa sehemu ya HBTV ili tuendelee pia kujuzana story ambazo tutakuwa tumezipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.